Yes, my people, karibuni sana. This is MC Wamaji and I hope you are doing great. Mahali huko, yesterday was a Madaraka day. How was it? Yes. And I hope you enjoyed forest. And now we are in the month of June. Already mwaka iko katikati. So tumebakisha only 6 months. Tena tuinamisha hii mwaka. We. And that's why tunaambiwa any opportunity we run for, because pia masaa inasonga sana. And today's video nilikuwa nataka ku discuss or to say something about what are you supposed to know before you come here, or some of the things that you're supposed to know when you are coming here, either in the Middle East, any of the Middle East country, and specifically let me talk Qatar. I know unajua vitu mingi na sitaki kuongea ati vitu mingi sana, but kuna zile minor, and this video is very much important, especially number 9. At least I'll give 10 points, but number 9 will shock you. And you have to note this, because mimi nilisema kama ningejua kuna vitu mbili tatu ningekuja na zisaidie. Na by then me I remember nilikuja tu nikiwa tu, of course unajua ukikuja mara ya kwanza lazima unakuwa confused. Me even reading ticket, kusoma ticket yenyewe was a problem. Hata singekwambia ni airline gani naenda kupanda. I had that ka problem like bora ticket imetoka, agent ndiye anashughulika kila kitu, so mimi bora niambiwe niende hapa. Hata nikipewa ticket pale ama hiyo boarding pass, hata siwezi sema niko wapi, kiti yangu hata sikuwa najua kusoma, sikuwa najua hata airline ni gani napanda. I had no any idea about it. So mimi bora nimepandishwa ndege na nimekuja. And wacha nikuambie, mimi nimetoka mashamba kama mtu mwenye anahama. Ushaona mtu anaenda majuu, unaalika majirani, unaleta hadi na kanisa. Unaleta hadi na kanisa, unaenda majuu. Wazee wa kijiji wale nyumba 10, eh? Enyewe kama ujui, all these things zinakaanga ni kama nini, but they are there. Ni vile sasa when we make us this video, no one can discuss kind of hizo vitu zenye tunapitianga. Yeah? I know even my friend mwenye aliletwa na, hata mimi nilishangaa ni kama ameletwa na watu 10. Yes? Okay, mimi I was brought by around 7 friends, but sasa yeye aliletwa hadi na gogo. Gogo na gogo na kaguya na vijiji na kanisa. It's not bad, it's about a celebration. But sisemi usiletwe na watu kama hao, hapana. But if I were to know, because ukiangalia mara ya kwanza na ya pili ukikuja na ya tatu ukikuja, unakutanga mara ya kwanza unakuta unaletwa na watu wengi na wanakuwa maybe surprised. It's a dream to come true, of course, na kuna vitu unafaa kuwa unajua. So what I meant is that mimi nilibeba even excess luggages. Sikuwa najua kusoma ticket because mimi ticket nilipewa airport. And even though tulikuwa tunapata information from the agencies, sikuwa najua the how to measure the kgs. Mimi nilikuwa tu napima na macho. And you are supposed to know the kilograms that you are supposed to know. If you are coming with the Mowasalat, definitely unakuja na Qatar Airways. That's approximately 47 kilograms. 47 kilograms, kuna around 7 kilograms kutoka kwa mgongo, unaweza beba na ile handbag na ile ya mkono. Yes, that one most of the time huwa haipimwi. But kwa luggage ile kubwa 47 kilogram should not exceed. Yes, so unakutanga unabebanisha vitu mingi sana, zingine hata na pale kilogram ikipimwa you have to open up, uziache hapo kwa custody. You have to leave them there. Hata kama ni nini, wewe utachagua tu ile mzuri uache wapi? Uache hapo. Yes, na unajua siku hizi vitu zimekuwa na shida sana. So kuambia mtu mwingine akubebea akubali because hajui kama ni dawa umeweka ndani, hajui kama nini umeweka ndani. Of course ukimwambia akubebee saa hizi unapiga hesabu ya Vietnam na ule msichana wetu ako Vietnam. Be wise, unasema usibebee mtu kwa airport mizigo hivi, akwambia mizigo yangu imepitishwa, tumekujanisha na wewe. And I know you know all that story na I don't want to go to that point.
But nowadays be very cautious kubebea mtu vitu kwa mzigo. That's the caution number one. Mtu asiende kuambia, "Hey, vitu zangu zimekuwa excess sana, nisaidie hii." Huh. Anyway, so for me nilibeba excess and I had to withdraw some kwa sababu sikuwa najua kusoma ticket and nikakuwa na challenge mingi sana because unakuwa undecided juu labda vitu zote umebeba pale ni variable, unashindwa ni nguo utatoa toa, ni vitu fulani, kuna mtu nilikuwa nimebebea vitu fulani, so na ni mimi nilikuwa nimezinunua, so I had the confidence about them. So unakuta unakuwa umechanganyishwa kidogo sana. Number two is most of the time you find that kuna wale wanaulizanga about food. Food, I don't want to say that is provided by the company. Hapo unapewa in terms of money, you sort yourself. Unapewa in terms of money, you sort yourself. Food, kupika, it's not really allowed, but most of the time ukipata mahali chance ya kupikia, pikia. So you can carry vitu kama unga, ubebe maharago, ubebe njahe, hizo vitu zenye utamiss, because hapa you have to adapt with one mono diet. Hapa lazima uzoee mchele na kuku. Hapa ni hiyo hiyo ndio inafanya wanaume wengi wa survive hapa. At least 70% wana survive na one meal most of the time. Na by the way, even though sometimes utakuta una change, but most of the time mchele na kuku hapa is common. You have to get that into your mindset. Hapa si ati githeri, mokimo, that one will not get it here. And if you have to get it, you have to purchase na utumie pesa mingi sana, so it might cost you. So ka ukijua any kind of any meal, mono meal, lazima utakuja kukula kind of mono meal. But juu hata ukibeba unga, kwani utabeba siku ngapi? Although pia hapa unga inauzwa, yes, but unaweza beba if you feel you can get somewhere to cook on, eh? Unaweza pata mahali pa kupikia, unaweza beba, but it might not last long because pia unga huwa na expiry date. But here don't have much problem because here you will purchase unga, rice and all those njahe na nini, I mean kamande and all those. So in terms of food, unaweza jipanga tu kwa siku kidogo tu, but you're not really allowed to cook kabisa. What you are supposed to know is that kupika, you're being given in terms of money, then you will sort out. In your accommodation, there are those people who are cooking there, so you will purchase food from there, and that's how it is. Number two, kuna hii story ya wanaume wanasemanga usibebe nguo mingi, because of course most of the time masaa mingi ni ile uko duty. Yes, sometimes kubeba nguo si mbaya, but ningejua kubeba nguo mingi, but kama wewe ni msee wa kutembea sana, wewe ni msee unawezana na every weekend wewe ni mtu wa kutoka toka, eh? Kama wewe ni wa kutoka toka, utawezana na hiyo chapter kukimbia. Unajua hapo kuna kujaga mara ya kwanza uko na zile za kukimbia kutoka weekend, Friday, Saturday, if you get that opportunity ama that off day, uko kutoka toka every time, unabeba manguo mingi. Lakini kama wewe unajua hapa jua by the way inagonga si mchezo. Hapa kuna masaa huwezi hata, ukisikia ni kutoka nje unasikia kichwa hapana, because of course umekuja season ya summer, unakuja wakati jua ni moto sana, so unless kutembea ni jioni na jioni giza inaingia ingia, so carry a small, beba tu pieces kadhaa za nguo, don't overload yourself with manguo, ni kama unapanda mlima. These are the things that I'm telling you I never knew. Mimi nilipack manguo design nyingine, ungefikiri huyu jamaa anaenda, eh? Anyway, that one also costed me to kuwa na excess luggages. Yeah. For those wenye wanabeba perfume, perfume we unaweza beba, but wanasemanga usibebe kwa hii bag ya mgongo. That's one I don't have to speak about it. Hiyo utajipanga na wewe na mambo yako. But there are things that you have to know. For example, excess luggage, food hapa, weather, be very prepared with the summer. Utatomboa tu, but ukiweza hapo kuja ukunywa maji, maisha inasonga vizuri sana. Si ati nijue itakuua, but Lazima ukuje ujue hapa kaweather kako juu. So beba vest, light clothes, shorts, daras, na pia usisahau kubeba heavy clothes because winter inatokanga moto by the way. Winter hapa ni Limuru. Hapa ni desert, na pia wakati wa baridi hapa ni more than Limuru. Yes, so baridi inakuwa too much. Also carry some few pieces of what warm clothes so that during winter hazutazitumia sahi, but winter zinasaidianga sana. Tena kuna wale wasee wanakuaga na wanapenda kuvaa tu. Utapata kuna msee tu bado anavaa sweta kukiwa na joto. Si unajua? Kuna wasee wanavaaga tu sweta hata jua ikiwa juu, jamaa bado ako na sweta. So if you feel you are kind of, but I normally see ni kama they have a problem. Because kama weather hapa ndo unapata msee ako na sweta. I know one guy or two people wenye wanavaanga sweta kukiwa na joto. Na yeye alizoeanga hivyo. So unashangaa anatoanga lini. Yeah? Anyway, that is it. Kuna wale wanasema mimi nimekuja kazi ya driver. Should I carry my academic certificates? Can I go there and advance in terms of knowledge na educations? Yeah? Unakuta sasa juu nimeenda driver na labda nitakuwa committed. Can I go and maybe advance my skills and advancement? Because hapo unakutanga kuna high chance unaweza pata chance za kusoma online. You can learn online, you can apply, haujakatazwa na mtu, whether uko under company, you can still go you can apply as a student and learn online. Ama ukipata off day, you can apply classes za kuenda off days. You can also improve in advancement of education. So if you have your certificates or academic certificates, don't leave them behind. You are in another land, you are coming for another land to search for an opportunity. Just come with all certificates. Some of them might not really end up, but by the end of the day, utaweza kuta they are added as a what? An advantage. If you are here, kama wewe umefanya educations, unaweza kuja hapa ufanye early childhood, all those things, and they really do well. Kama unataka kufanya vitu kama assistants, nurses, those jobs are being even offered sometimes for free. And then from there, if you get opportunity ya kazi, you being deducted with the time. If maybe unakuja hapa for engineering courses, I'm not really sure about how those you can get job, but those I know they might be expensive. You just come and just chase those simple courses, and then from there, baristas, you can come and also improve in baristas, well-paying jobs if you are feeling you have that career. Walimu unaweza kuja ufanye advancement, nimesema childhood, inaitangwa aje, hizi assistants nurses, vitu kama hizo, you can just come. So if you have your own academic certificates, don't leave them behind. Just come, ukifanya fanya kazi, if you feel now you can also do an advancement, you can do it na ufanye nini, uendelee. So don't leave your academic behind. Number three is, in terms hapo nikitoka kwa, kama sijatoka kwa academic, just look about language barrier. Language barrier is also a big problem here, because hapo Kiingereza yako haitumiki sana, because of course here this is a Muslim country na mambo ya education hawaja improve sana in terms of Kiingereza. So and beside Muslim, kuna other nationalities, Indians, kuna wa Filipinos, kuna other countries wanafanya kazi hapa, ama nationality wase wanafanya kazi hapa. Na when it comes to academic ama in terms of kusoma ama mambo na academic, they are not good at. So they have to use mixing of the words ndio at least they mean whatever they want to mean. So hapa ukikuja na Kiingereza yako ile ya top notch, hatunakuja kuongelesha Muhindi Kiingereza pale ya juu, unless ni kwa shule, lakini kwingine hamwezi elewana. Hapa ni ile Kiingereza ya nursery 1, nursery 2. You have to line up with yourself na hizo Kiingereza, na hiyo ndio itakusaidia vizuri sana. And so language barrier itaku affect of course. Hata mimi kuna time nakutanga, ukienda kuongea Kiingereza kabisa unakuta we umeenda sasa kombo, Because hapa ni me is me, good, not good, kaliwali, too much problem. Sasa ulisikia wapi too much problem? Anyway, so hapa language barrier itaku affect. But also it's also good because you have to communicate. Your roommate might be an Indian, your roommate might be Mfilipino, anaweza kuwa Bangladesh. Mtaongea aje? Hiyo Kiingereza yako, Kiswahili yako haelewi. So you have to atumie Kiingereza yake quarter na wewe utumie yako quarter, muelewane, muombane maji, muombane riyals, muombane maji, because that is what it is here. Anyway, so that is it. Language barrier might really affect, but not much, because unakutaga hapa lazima utakuja kuelewana, utakuja tu uta adapt pole pole with the time being. Nimesema mambo ya clothes, nimesema mambo ya food, nimesema mambo ya ticket. Me I had problem with the reading tickets. Read your ticket very well. Hapo kwa ticket wacha nirudie kidogo because kuna watu wanaachango. I know one guy alipigiwa simu, hajui ana travel leo. Yeye by the way agent yenye alikuwa anafanya nayo walienda na wakapewa ticket everything, wakamalizana na agent, so wakaambiwa tupatane wapi? Airport. So jamaa hajui kusoma ticket. So agent anafika kwa bahati mzuri alikuwa hapo within town. Yeye alikuwa anafanya kazi within town. Imagine msee ajui anaenda leo na masaa inaelekea kufika, but unajua check in ni venye tu your agent alikuwa very organized, akafika mapema na kwa ile list akiitana akakuta huyu jamaa hayuko. So anampigia simu anamwambia, do you know you are supposed to travel, uko wapi? Ati niko job. Msee, uko na document, ulipewa document na agent, hata hujui flight yako ni ya saa ngapi. You know things, vitu zingine kama 7 am, unaona kama unaenda flight ya 12, saa 8, saa 9, jua kuzisoma hizo time juu ndege lazima itoke masaa yake of course. So unaweza ona umeambiwa 1 am ama unaambikiwa 1 am. Of course unashangaa ni ya saa 7, ni ya hapo ndo unajuaga AM na PM ni ya saa ngapi. Then the date should be very, you should read it very careful. So you have to note that, and there's not much thing that you are supposed to know. Mambo mingi si ile tu ati utakuwa confused. Zingine utakuja tu wewe mwenyewe utakuja kuzisikia hapa, zingine si za ukweli. Huku kuna kuwaga na FM. Wacha hiyo Kameme unaacha huko na Inooro TV. Huku kuna Kameme inakuja kusikia tu, utakuta watu wanajua na ni mtu mumekuja na yeye hiyo siku, lakini anajua hadi mipango ya Mowasalat ama mipango ya Qatar, ama anajua hadi King mahali anaenda, ama anajua vitu mingi sana za huku na mumekuja na yeye, because FM ni mingi sana. FM Qatar FM ni mingi sana. FM ni mingi. Hapa utakuta watu wanaongea hivi, wanaongea hivi, wanaongea hivi. Unasikia ni kama hata zingine zinawastua, nyinyi mlikuja, mtafanya hivi, nyinyi mlikuja. You just come and focus. If you qualified for interview na ukapita na umepita medical, we kuja, usisikize sana na usikue tena nyuma sana. You must be there in the middle, yeah. Lakini tena mi naona ile kujua sana might not really help you. Might not really help you. So usikuje hapa ati unasikia huku unaenda huku mara na the more you minimize hapa mambo na movement, it's also the more una reduce mambo yako sana na kukua kwa vitu mbaya mbaya, of course, yeah. Kuna tu group tunakujaga tu, wale ni wale wa kutafuta ile kitu mahali inauzwa, wanatafuta mahali tu group twingine tu, jaribu kuepukana na hiyo tu group. Wewe kuja, if your focus ni kazi yako, umepangwa duty, vitu kama hizo. Smartphone, make sure simu yako inafanya vizuri sana, because some of the duty utapata kupitia smartphone, some of the announcement unazipata kutumia simu yako. Make sure hizo vitu, and that one the company will organize for, so you have to worry less. Make sure that your simu iko very organized. Kama hauna ka advance, unaweza kuja huku ukifanya fanya kazi miezi 2 3, uta advance with the time being. Yes, so not hizo vitu mbili tatu na zitakusaidia sana.
And for those still wenye wako Kenya bado opportunities are still there, but nilisema in the previous video, be very cautious na hizi kazi unatumiwa tumiwa tu because maybe uko down kiasi na unataka ku catch up with the guys. Kama hao wameenda, kama kuna group unajua we uliachwa tu, we kubali tu, wacha wao waende. Usikimbishane na wao ati unataka kazi, unatafuta agent tu anakutafutia kazi hapo ati ndio upelekane na group. Kama imeenda imeenda. Your season is coming also, you will go. Either Canada, either US, you never know how God's plans works, yes? But usikimbishane na watu. Kama yao ilienda, wamequalify na Mowasalat, wamequalify na security, wamequalify cleaner, wameenda barista, wameenda Dubai, just leave it. But usitafute tu kazi, utafute ndo ukuje hapa. Kuna kazi zingine hapa, for example, constructions. It's not for the weak people. Cleaners, not for the weak people. So usikuja tu na why? Because upper weather might not really favor you when it comes to those hizo kazi za nje sana. So ukitafuta kazi, take your time and mentally be very prepared. Whatever you have signed in the offer letter, you have to align with the agreement with that. Kama umeagree mshahara ni usifike hapo uanze kusema ngwe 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 ngwe. Huku si kwa kugoma, huku si kwa Kasongo. Anyway, that is it. So, and I believe everything will be okay. And I wish you all the best. I wish you all the best. Tazidi kuchanuana, kuinuana. Now, I'm here. I don't know much. You are there, you know much. Yes? You can just pin there in the comment sections and we help you to grow day by day. Yes, I hope everything will be fine. See you in the next.